Habari za wakati huu na karibu katika taarifa za alasiri kutoka hapa Clouds TV. Jina langu ni Sofia Kesi. Na tuanze taarifa zetu kwa kuanzia huko mkoani Morogoro, ambapo baadhi ya wazazi katika kijiji cha Luholele wilayani Morogoro wamelazimika kutumia madaftari ya kawaida kujaziwa ripoti za afya za watoto wao wanapoenda kliniki kutokana na baadhi yao kushindwa kulipia gharama za kadi ambazo hutozwa kati ya shilingi 5,000 hadi 10,000 kwa kadi moja. Akizungumza na Clouds TV kijijini hapo baada ya kuwakuta kina mama wakiwa na watoto wao chini ya mti, mmoja wa wazazi Bi Tausi Mohamed amesema kukosekana kwa jengo la kliniki kijijini hapo ni miongoni mwa changamoto zinazowakabili wazazi na kuwalazimu kutumia eneo la wazi kupimia watoto wao.
Kero yangu ya kwanza, tunapima kliniki kwenye mvua, hatuna jengo la kliniki. La pili, hatuna choo. La tatu, hatuna maji, tunawasumbua wenye nyumba za jirani. Makadi tunaambiwa hakuna hospitali mpaka ununue. Kadi unaambiwa 10,000 au 5,000. Usipokuwa na hela ya kadi unapima kwenye daftari mpaka mwanao anamaliza kliniki.
Naye mhudumu wa afya ya msingi katika kijiji cha Luholele Bi Tausi Matanza amezitaja baadhi ya changamoto zinazowakabili wao kama wahudumu wa afya.
Yaani tunapopeleka wagonjwa hospitali, wale waliokuwa pale ambapo viongozi wetu hawatujali sisi kama wahudumu, tunaambiwa kwa nini kwanza nyinyi huko mnakaa na kina mama mnawazalisha, aidha nyinyi kina mama huko hamuhamasishi, wakati sisi kina mama tunawahamasisha wazalie hospitali. Na kuhusu habari ya tunapowapeleka pale, wanaporudi nyumbani, wamama huwa neno kadi wanasumbuliwa sana. Tunasumbuliwa sisi huku vijijini, tunaambiwa kwamba sisi kina mama hatuwapi makadi na sisi hatuna kadi. Kadi zinatolewa hospitali, lakini wamama hawapewi kadi vile inavyopasika.
Kwa upande wake, afisa tabibu katika kituo cha afya Mkuyuni Dr. Chitamu Njama amebainisha changamoto zinazowakabili katika utendaji wao wa kazi, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wagonjwa hususan akina mama wajawazito kutopenda kwenda kujifungulia hospitali, ikiwemo baadhi yao kutumia mitishamba kabla hata na baada ya kufika kituo cha afya.
Ni tatizo kwa sababu inawezekana mwingine kashatumia mitishamba toka yuko nyumbani, sawa. Kwa hiyo atakapokuja hapa ni tatizo kwa kweli, ni tatizo na lipo. Na kikubwa hata kama ukimwandikia tu mgonjwa kwamba anatakiwa aende labda Morogoro hospitali, wengi wanakuwaga hawapendi kwenda. Kikubwa anachozungumzia ni gharama, japokuwa kulingana na sababu zako za kitabibu unaweza kuona mgonjwa anafaa kwenda. Lakini
Wananchi wa kijiji cha Luholole wanalazimika kutembea umbali mrefu kutafuta huduma za afya katika kituo cha afya Mkuyuni na wakati mwingine hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro pale wanapohitaji huduma zaidi za kiafya. Imeelezwa kuwa vijana wa kutojiunga katika vikundi na vyama vya ushirika mkoani Njombe ni mojawapo ya sababu inayofanya vyama hivyo kutoaminika katika jamii, hali ambayo inasababisha kushamiri kwa ukosefu wa ajira. Aidha, vyama vingi vya ushirika mkoani Njombe vinakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa soko la mazao baada ya mavuno na baadhi ya SACCOS kuanza kufilisika, hali inayosababisha wanachama wengi kujivua wanachama, ikiwemo ubadhirifu kutokana na baadhi ya viongozi wasio waaminifu. Hayo yamebainika na yamebainishwa na mwenyekiti wa chama cha ushirika kijiji cha Matembwe Clemens Malekela na Joseph Sapali wa vyama vya ushirika mkoa wa Njombe kwenye mkutano mkuu wa chama hicho.
Vijana ni wagumu kidogo kuunda vyama vyao vya ushirika, na kama sasa hivi serikali inataka kuwasaidia vijana kupitia vyama vya ushirika. Kwa bahati mbaya, vijana, mimi mwenyewe nimeshatoka ofisini nikawaorganize bodaboda kwamba waunde ushirika ili waweze kusaidiwa kupata manufaa yanayotokana na vyama vya ushirika. Waliniahidi tu kwamba tutakuja tufuate utaratibu tuweze kuunda chama chetu cha ushirika, lakini hawakufika.
Tumeonyesha faida isiyopungua ya milioni 10 na matarajio ya msimu ujao tunategemea pia vile kupata faida isiyopungua milioni 20. Lakini hata hivyo kuna mambo makubwa ambayo mengine tutakayokuwa tumeyafanya kuishia hiyo faida ambayo tunaisema.
Ni pamoja na kuwekeza katika miji ya Makambako kwa kununua viwanja, kwa maana ya kujenga viwanda pamoja na magara.
Wakati viongozi wa ushirika wakiwanyoshea vidole vijana kujiunga na ushirika, kwa upande wao vijana wamesema hawajapewa nafasi ya kujiunga, ikiwemo kuwekewa masharti magumu, ingawa kwa upande wao wanapenda kujiunga, kama anavyobainisha Jose Mchapage na Adolf Msimike, vijana wa kijiji cha Matembwe, wilaya ya Njombe.
Hawajiungi kwa sababu kwanza kulikuwepo na utaratibu wa majina ambayo yalikuwepo kwenye ushirika, yaani wazee waliojiunga kwa mara ya kwanza kabisa. Baada ya hapo wakaanza ulipofutika ule, tuseme uliposhindikanika ule ile SACCOS, baadaye ilipofufuliwa tena upya wakaanza kutumia yale majina ya zamani. Sasa yale majina ya zamani pamoja na masharti, vijana kwa kweli hili jambo bado hawaliendelei sana, masharti haya. Kwa hiyo ndio maana inakuwa kama ni vigumu vile kuingia.
Mimi naona vijana wangepewa elimu zaidi waweze kutambua juu ya kupata faida kwa ajili ya kujiunga na hii SACCOS, kujiendeleza pia kupata mikopo na nini.
Baadhi ya wazee walioshiriki katika mkutano huo hawakusita kutoa rai kwa serikali za mitaa, ngazi za mitaa na vitongoji kuangalia namna ya kuhamasisha vijana kujiunga katika vikundi na vyama vya ushirika kwa kuwa ndio wanakoweza kupatikana kirahisi.
Sisi wazee tunasema vijana hawa ndio wenyewe tunaowajengea ushirika huu, sisi tumekwisha. Kwa hiyo naomba bodi iwaone vitongoji, iwaeleze vitongoji wafanye kazi ya kuitisha vijana wao na kuwapa ushauri.
Kwa sababu kitongoji ndio aliyo nao vijana. Sasa tukisema kwenye michezo sikatai, tunaweza tukawapata, lakini kuwapata vijana wengi zaidi tukipitia vitongoji. Vitongoji watumie hata mabalozi, yani wahamasishe, angalau tukutane nao hao vijana, tuwahamasishe, tuwaeleze faida ya kujiunga na hiki chama. Mimi nafikiri tutawapata kwa urahisi zaidi.
Na tuelekee sasa huko mkoani Mara ambapo jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Tarime Rorya mkoani Mara limemtia mbaroni mstaafu wa jeshi la polisi anayefahamika kwa jina la Simon Cosmas Mkuria mwenye umri wa miaka 76, mkazi wa mtaa wa Bambui, kijiji cha Kemange, kata ya Nyatondo, tarafa ya Inano, wilayani Tarime mkoani humo, akiwa na mtoto wake Simon Mkonda miaka 46 ambaye ni mfanya biashara, wakiwa na vipande 6 vya meno ya tembo vyenye uzito wa kilogramu 346 na mkia mmoja wa nyumbu. Akithibitisha matukio hayo, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Tarime Rorya Andrew Sata amesema kuwa jeshi la polisi limefanya msako mkali kwa lengo la kuwapata watuhumiwa hao.
Tukio la kwanza ni la kupatikana kwa nyara za serikali majira ya saa 6:30 katika mtaa Bambwili, kijiji cha Kimange, kata ya Nyandoto, tarafa ya Inano, wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara. Askari katika msako na doria walimkamata mtu anaitwa Simon Cosmas Mkuria miaka 76 pamoja na Simon Gervas Mkonda miaka 40 wakiwa na meno 6 ya tembo yenye uzito wa kilo 346 pamoja na mkia mmoja wa nyumbu.
Wakati huo huo, jeshi hilo la polisi limemtia mbaroni Chacha Maginga, mkulima mkazi wa kitongoji cha Kibwate, kijiji cha Kegonga, kata ya Nyanungu, wilayani Tarime mkoani Mara, katika upekuzi uliofanywa na askari polisi nyumbani kwa mtuhumiwa huyo na kubaini kuwa na vipande vitatu vya meno ya tembo ambavyo thamani yake bado haijajulikana.
30 kitongoji cha Kwibale, kata ya Kigonga, tarafa ya Ingwe, wilaya ya Tarime. Katika upekuzi kwa Maginga Chacha Maginga, mkulima huyu miaka 55, mkazi wa Kigonga, alikutwa na vipande vitatu vya meno ya tembo ambayo thamani yake bado haijulikana na upelelezi unaendelea na swala hilo.
Hata hivyo, Kamanda Sata ametumia nafasi hiyo kwa vyombo vya habari kutoa wito kwa wananchi na namna walivyojipanga vyema kudhibiti uhalifu mkoani humo, huku akitaka jamii kushirikiana na jeshi hilo kuimarisha ulinzi na usalama kama ilivyo wajibu wa kila mwananchi kujilinda na kulinda mali za serikali kiujumla.
Jeshi la polisi limejipanga vizuri Kwanza ile kabla hata ya sikukuu ya Pasaka mpaka sasa hivi tunaendelea. Tumeweka doria ya kushirikiana na vikosi vya ulinzi shirikishi katika mitaa na pia kuwashirikisha wazee wa jadi na viongozi wa serikali za mitaa ambao tushaka nao vikao, kushirikiana na vijana wao kuhakikisha kwamba wanapaswa kushughulikia swala la ulinzi na usalama, kwa sababu sheria ya usalama wa umma imetoa maelekezo kwamba kila mtu ana wajibu wa kujilinda na kulinda jirani na mali za serikali au rasilimali za serikali. Kwa hiyo kila mtu anawajibika kwenye hilo. Hilo tumeshatoa maelekezo na watu wanatekeleza hilo.
Kutoka huko mkoani Mara tuelekee mkoani Kagera ambapo mkuu wa wilaya Bukoba Jackson Msome amepiga marufuku matumizi mabaya ya vyandarua na kuagiza kuwa yeyote atakayebainika anatumia vyandarua hivyo kwa kuvulia samaki na kufugia kuku, hatua kali za kisheria zichukuliwe dhidi yake, huku akiwataka wananchi wapuuze maneno yanayosambazwa kuwa vyandarua hivyo vina athari kiafya. Akiongea na wakuu wa wilaya pamoja na watumishi wa idara mbalimbali za halmashauri za mkoa wa Kagera, mkuu huyo wa wilaya ambaye alikaimu mkuu wa mkoa wa Kagera katika kikao cha uhamasishaji matumizi sahihi ya vyandarua amesema kuwa maneno yanayosambazwa na baadhi ya watu wachache kuwa vyandarua hivyo si salama kwa binadamu yapuuzwe, na kueleza kuwa vyandarua hivyo vimehakikiwa kwa matumizi ya binadamu.
Serikali haiwezi kuandaa mpango wa kuumiza afya za wananchi wake. Utafiti umefanyika wa kutosha. Kwa hiyo huu mpango unapoletwa, hivi vyandarua vinapoletwa vikiwa vimeandaliwa kwa kiwango hiki, ni salama kwa matumizi ya nini? Ya binadamu. Afya ni salama kabisa. Basi tukawaelimishe, tusiishie kugawa tu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Muleba ambaye ameshiriki kikao hicho amewataka wananchi kutotumia vyandarua hivyo kufugia kuku na kutegea samaki, bali vitumike kwa matumizi sahihi ili kuweza kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa malaria.
Kwa hiyo kuna watu wengi wanatumia vibaya vyandarua hivi. Kwa mfano mimi nina visiwa karibu visiwa 22 naishi watu, na kule visiwani nimetembelea, unakuta sehemu nyingine wanavulia dagaa, sehemu nyingine wameanikia dagaa, chandarua ambacho kilipaswa kuwa ndani. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya Muleba, changamoto ambayo nitahakikisha naifuatilia kwa kasi ni matumizi ya vyandarua hivi. Nitawaita watendaji wangu wa vijiji, nitawaambia wenyeviti wa vijiji na vitongoji, kila mmoja katika eneo lake apite na kuangalia na kuuliza kabisa matumizi ya chandarua. Na anapoona chandarua kiko nje kimeanikiwa dagaa ama kimeanikiwa vifaranga wasichukuliwe na mwewe, lazima achukue hatua na kumuuliza kwa nini chandarua kiko mahali hapa.
Wamiliki wa shule binafsi na za serikali wameshauriwa kutenga muda maalum kando na ratiba za masomo ya kawaida ili kuibua vipaji vya wanafunzi kupitia sanaa na michezo. Mpango huo sambamba na kusaidia kuimarisha afya ya mwili na akili kulingana na kanuni za kitabibu, unatajwa kuwawezesha wanafunzi kujitambua zaidi ili kuendana na mfumo wa maisha ya sasa. Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkuu wa shule ya awali na msingi ya Sunrise Oneswa Vitalis wakati wa kilele cha siku ya furaha iliyofanyika kwenye viwanja vya shule hiyo.
Elimu si darasani tu. Lazima tujue kwamba watoto hawa Mungu alivyowaumba waliwapa vipaji mbalimbali ambavyo vikitumika sawa sawa barabara vinaweza vikafanya dunia hii ikawa mahali pazuri zaidi kama ilivyo sasa. Kwa hiyo wito wangu, naomba shule nyingine zote zijaribu kujifunza mambo haya, wawe wana uwezo wa kufanya mambo ambayo ni creative na ambayo mwisho wa siku watawafanya watoto waone kwamba shule ni mahali pa furaha.
Wakizungumza na Clouds TV, baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika shule hiyo wameeleza kufurahishwa na furaha ya kuwakutanisha pamoja na wazazi na walimu ili wanafunzi waonyeshe vipaji vyao.
Hii ni siku ya furaha, siku ambayo wazazi, walimu na watoto wanaoneshana vipaji vyao. Watoto wanapata nguvu ya kuweza kuonyesha kipaji chao mbele ya wazazi, mbele ya walimu, kuonyesha kwamba na ndio maana sisi tuna furaha ya kuwa Sunrise.
Na furaha kwa kuwa kwenye hii shule kwa kuwa tunaweza kujumuika wote katika hii siku ya Fun Day, kwa wazazi, walimu na watoto pia tunaweza kujumuika kwa marafiki. Tunapenda kusoma kwenye hii shule, tunafundishwa vizuri na walimu. Tunaomba walimu na wazazi waendelee kufundisha vizuri mpaka na maisha yanayoendelea.
Katika kukabiliana na tatizo la uhaba wa madawati linalokabili shule mbalimbali nchini, Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA limekabidhi serikali msaada wa madawati 500 yaliyotolewa na Waislamu wa madhehebu ya Shia. Wakizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari Zubeir amesema wamechukua hatua hiyo kwa lengo la kuunga mkono juhudi za Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika kuboresha elimu nchini.
Swala muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na ndio maana hata Uislamu hauwezi ukatengenea bila elimu. Mtu akiwa hana elimu anakuwa mbali kabisa na utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana inatakiwa mtu apate elimu, japo ya elimu hali tu ambayo inatuka katika mambo yake.
Tukiwa na madawati 100,000 kila mwaka kwenye miaka 10, inshallah tutakuwa na madawati milioni 1. Sasa nasema miaka 10 kwa ajili naamini kabisa kwamba Mheshimiwa Magufuli atakuwa kiongozi wetu kwa miaka 10, sio miaka 5.
Mara baada ya kupokea msaada huo, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi anaelezea kuguswa na hatua hiyo.
Kila mtu, kila taasisi ione ni wajibu wake kusaidia katika kuhakikisha kwamba vijana wetu wanasoma katika mazingira mazuri. Kwa hivyo taasisi zote, ziwe za kidini, ziwe za kiserikali, ziwe zile ambazo sizo za kiserikali, tukiunga mkono juhudi hizi za serikali, bila shaka mazingira ya vijana wetu kujifunzia yatakuwa mazuri katika kipindi kifupi.
Na kwa taarifa hii inahitimisha taarifa zetu za alasiri kwa siku hii ya leo. Kwa taarifa zaidi tafadhali tembelea tovuti yetu ambayo ni www.habariclouds.com, lakini pia usikose kujiunga nasi ifikapo saa 1:30 usiku kwa Habari Clouds. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa na kuletea taarifa hizi, ulikuwa nami Sofia Kesi. Jioni njema.